Wakaazi na wafanyibiashara kutoka kaunti ya Busia wameilaumu serikali ya Kenya Kwanza wakidai kuwa waliwahadaa Wakenya wakati wa kampeni. Wananchi hao wenye ghadhabu wanasema tangu serikali kuingia afisini hali ya uchumi imeendelea kupanda huku mwananchi wa chini akiendelea kutatizika pakubwa. Tuungane na mwandishi wetu Dina Mukalo.
Wakaazi wa Busia wamelalamikia hali ngumu ya maisha. Mojawapo ya changamoto kubwa inayowakabili wakaazi wa Busia ni mfumuko wa bei. Bei za bidhaa za kila siku zimepanda, mapato yao yakisalia pale pale au kupunguka. Mama mboga ambao ni tegemeo kubwa la upatikanaji wa matunda na mboga kwa jamii wameathirika sana na hali hii. Pia wamekabiliwa na hali ya kupanda kwa bei za bidhaa wanazozisafirisha.
Wananchi wa chini hawezi epuka haya makadirio ambayo mmetutengenezea. Sukari imepanda, uto imepanda, unga imepanda, transport imepanda, mafuta imepanda. Nyinyi mnataka
Mboga ni 3,500, gunia ya kilo 50. Kila majukumu iko kwa hiyo gunia. Kila majukumu iko kwa hiyo gunia ndogo hiyo. Ushuru iko juu, hata hapo watu hurumi, na bado mnapandisha ushuru. Sisi wananchi wa chini mnafikiria nini mkiwa huko juu?
Kwa upande wa bodaboda kuna changamoto nyingi zinazowakabili. Mojawapo ni ushindani mkubwa inayosababishwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara wa bodaboda. Hii inapunguza mapato yao na kufanya iwe vigumu kujikimu mahitaji yao. Aidha, kuongezeka kwa bei ya mafuta ya petroli kumewaathiri sana, kwani gharama zao za uendeshaji wa pikipiki zimepanda huku mapato yao yakibaki chini.
Wakati ulikuwa unaomba kura, vitu mbili uliongelea sana kuhusu mama mboga na wanabodaboda, lakini tangu chukua ushukani sisi kama wanabodaboda hatujafaidika hata kidogo. Licha na hayo, tumeona kama uchumi linazidi kupanda juu.
Baadhi ya changamoto ambazo mama mboga na bodaboda wanalalamikia ni kama vile ushindani, mfumuko wa bei, huduma za kijamii, usafirishaji na mafuta na mabadiliko ya hali ya hewa. Dina Mkalo, Dira Tandao.